Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema ya tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2015 tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za KTN leo mtandaoni. Tunaanza taarifa zetu basi moja kwa moja ambapo mradi wa LAPSSET unaotarajiwa kwa hamu kwanza huenda ukakosa kutekelezwa kama ilivyopangwa baada ya tume ya ardhi kuzuia malipo ya kiasi cha shilingi milioni 400 kwa wamiliki wa ardhi. Tume hiyo inasema kwamba stakabadhi za vitambulisho pamoja na taarifa za benki za wamiliki hao zina kasoro au hitilafu fulani, hivi basi hazilingani na hivyo basi kuzuia mtafaruku wa kulipwa kwa fidia. Kundi la kwanza la wamiliki 157 katika sehemu iliyopangiwa ujenzi wa bandari ya Lamu limetambulika na tayari kulipwa fedha zao kama fidia, lakini shughuli hiyo imecheleweshwa tangu mwaka jana. Wenyeji na viongozi wa Lamu wamelalamikia kucheleweshwa kwa huku tume ya ardhi pamoja na wizara ya uchukuzi inayosimamia shughuli hiyo wakilipa milioni 15, milioni 1.5 kwa kila ekari, kumradhi mtazamaji, kwa kila ekari katika eneo hilo la ardhi ya Lamu wanaoichukua. Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba hapo kesho basi matokeo ya shule ya upili ya mtihani wa shule za upili za humu nchini maarufu KCSE yatatangazwa rasmi, na ili basi kuweza kupata tathmini na maandalizi ya shamra shamra hizo, tunajiunga na mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kisumu Victor Gale kwa maelezo zaidi. Kwako Victor Gale.
Shukran sana mwenzangu Ahmed Darwesh, na kama ulivyosema hapo awali, ni kweli kuwa kaunti hili la Kisumu linasubiri kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kidato wa darasa wa watahiniwa waliofanya mtihani mwaka jana wa shule za sekondari ukipenda KCSE. Itakumbuka kuwa idadi ya wale waliofanya mtihani huo ni 400,000 wapatao 480,000, na katika kaunti ya Kisumu mwaka wa 2013 shule ya upili ya wavulana ya Maseno ndio iliongoza ikifuatwa na shule ya St Francis kutoka Siaya. Hata hivyo, katika kaunti jirani ya Kakamega kuna shule ya wavulana ya Chavakali ambayo pia ilimaliza katika nafasi ya 8 katika taifa hili nzima la Kenya.
Naam, shukran sana basi Oga, labda kwa kuulizia tu swali jingine ni kwamba je, wanafunzi wanatarajia matokeo yapi katika kaunti hiyo ya Kisumu? Wanatarajia watafanya vyema ikilinganishwa na miaka iliyopita au matarajio yao ni yapi?
Na tayari kuna taarifa kuwa ile mbinu ambayo ilikuwa ikitumika hapo awali ya kuorodheshwa ama kwa lugha ya Kimombo mambo ya ranking hayatakuwepo sawia na matokeo ya darasa la 8, na bila shaka itakuwa ni vigumu kwa kwanza kwa watahiniwa, kwa wenye vyuo na hata wazazi kujua matokeo ya wale waliofanya mtihani mwaka jana. Lakini matokeo, kila mtu anatarajia matokeo yatakuwa mema. Baadhi ya wasomi tuliweza kuzungumza nao, walimu wa shule kama Maranda, Maseno, wote wanatarajia matokeo mema.
Naam, shukran sana basi Victor Ogali, tutakuwa tukifuatilia taarifa hiyo hapo kesho panapo majaliwa tuweze kujua kaunti ya Kisumu imefanya vipi ikilinganishwa na kaunti nyinginezo. Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba naibu wa rais William Ruto ametoa onyo kali kwa walimu kwamba serikali itawachukulia hatua shule zitakazozuia vyeti vya wanafunzi waliomaliza elimu kutokana na sababu ya karo ya shule. Ruto aliwataka walimu kuhakikisha kwamba wanafunzi waliokamilisha kidato cha 4 na darasa la 8 wanapewa stakabadhi zao ili waendelee kufuatilia masomo ya juu zaidi. Naibu wa Rais Ruto alighadhabishwa mno na baadhi ya taasisi za humu nchini ambazo zimewanyima wanafunzi hao stakabadhi zao na kuwakosesha fursa ya kuendeleza masomo yao na harakati zao maishani.
We are going to take action against any teacher or any school that will hold certificates for Standard 8 and Form 4 children, because it is the right of every child to be given their certificate so that they can move on with their lives.
Na kwingineko ni kwamba watu watatu walifyatuliwa risasi na maafisa wa polisi katika duka kuu la Tulin katika mji wa Eldoret baada ya kushukiwa kuwa majambazi waliopania kuiba kwenye duka hilo. Kulingana na mmiliki wa duka hilo Moses Kiptanui, watatu hao walikuwa wamekaribia sakafu ya duka hilo waliposhambuliwa na maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria katika maeneo hayo. Kinaya kikuu ni kwamba maafisa wa polisi walisema kwamba watu hao walitaarifiwa kwamba kuhusiana na ukarabati, hawakutaarifiwa kuhusiana na ukarabati uliokuwa ukiendelezwa katika eneo hilo. Aidha, watatu hao wanauguza majeraha ya risasi baada ya kupelekwa hospitali.
Na kwenye taarifa basi inahusiana na tuzo na zawadi ni kwamba rais wa Namibia anayeondoka kwenye taifa hilo ametuzwa tuzo la Ibrahim la mwaka 2014 ambalo ni takriban milioni 450. Rais huyo ametuzwa kwa kuwa kiongozi aliyezingatia demokrasia na kuboresha uchumi wa taifa la Namibia. Rais huyo ametajwa kama kiongozi mwenye maadili na sera nzuri za uongozi. Tuzo hiyo pia iliwavutia marais wengine wa Africa akiwemo rais mstaafu Mwai Kibaki pamoja na Armando Guebuza wa Mozambique ambao walitazamiwa kutoa ama kuibuka washindi. Naam, kufikia hapo basi mtazamaji, naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba muda umetupa kisogo na mimi sina budi kutamatisha taarifa za KTN mtandaoni kwa hivi sasa. Kwa mengi zaidi ni hapo mwendo saa 1 kwa taarifa zetu kwa ufasaha zaidi. Mimi ni Ahmed Darwesh, kwa heri kwa sasa.